Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu. Yaguse mara moja kisha itatokea kengele, nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Dismas Ten anaandika anasema, yapo maswali mengi sana kuhusiana na namna au wapi zinapatikana jezi au tracksuit original zinazovaliwa na wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kwa ajili ya mashabiki, kwa maana ya replica. Ukweli ni kwamba msimu huu klabu haina replica yoyote ya kuuzwa kwa mashabiki, lakini imekuwa ikinunua au kupokea vifaa kutoka kwa wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi. Hii imefanya timu kuwa na jezi na vifaa vingine vingi kuliko misimu mingine yote. Hakuna shida ya vifaa klabuni kwa sasa, ni kweli kabisa, lakini tatizo liko sehemu moja tu, kibiashara. Kupatikana kwa vifaa na kukosekana kwa replika kumekuwa kukitoa mwanya kwa maharamia kulivamia soko na kuuza jezi na vifaa hivyo bila faida yoyote kwa klabu, miaka nenda rudi. Wakati mwingine ni vigumu kuwazuia watu wasiuze wakati wewe huna bidhaa inayohitajika sokoni. Licha ya jitihada kubwa kufanyika kujaribu kuzuia uharamia, mara hii changamoto imekuwa kubwa zaidi, hasa hasa baada ya kufeli kwa mambo tarajiwa yaliyokuwa ndani ya makubaliano na kampuni ya vifaa ya Macron. Ni wazi kwamba kwa sasa klabu haina kit sponsor au kit manufacturer, na hapo ndio mwanzo au shina la klabu kutokupata faida yoyote kwenye uuzaji wa jezi na vifaa vingine. Baada ya uchunguzi na utafiti wa muda, msimu ujao klabu itakuja na mfumo mpya wa uuzaji wa vifaa vyake vyote. Utaratibu utaanza wakati wa uzinduzi wa msimu mpya, huku wawakilishi waliopata kibali wakipewa nafasi ya kusimamia uuzwaji wa bidhaa mikoani, hivyo kufanya nchi nzima kuvipata vifaa kwa wakati mmoja. Duka la klabu ambalo kwa miaka mingi limefungwa litakuwa la kwanza kufunguliwa na kutoa nafasi kwa maduka mengine maalum kila mkoa yatakayokuwa yamepewa kibali kutangazwa na hatua kali kwa wasio na kibali kuchukuliwa. Ununuzi online kupitia website ya klabu utakuwa umeunganishwa vizuri kuwawezesha watu wengine kufanya manunuzi popote duniani na mapato kuingia moja kwa moja klabuni. Huu ndio wakati kwa wale wote ambao wangependa kuwa sehemu ya mapinduzi ya kibiashara yaliyo salama na faida kwa klabu, wawasiliane na uongozi kwa maelekezo zaidi, kwa sababu ziko taratibu nzuri zilizoandaliwa. Matayarisho ya vifaa kwa ajili ya msimu mpya yameanza, ameandika Dismas Ten kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na suala zima la vifaa vya michezo vyenye nembo ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo kwa muda mrefu timu hiyo imekuwa ikipoteza mamilioni ama mabilioni ya pesa kutokana na uharamia, ambapo watu wamekuwa wakitumia nembo ya Dar es Salaam Young Africans na rangi zake kwa ajili ya kutengeneza jezi na kuziuza na kupata faida kubwa, wakati timu ya Dar es Salaam Young Africans ikiendelea kulia umaskini, wakati jezi hata huko Ulaya ndizo zinazosababisha wachezaji wanasajiliwa kwa pesa nyingi na zinalipa pesa nyingi sana kwenye vilabu vyao. Hivyo Dar es Salaam Young Africans kwa wakati huu sasa, kupitia andiko hilo la Dismas Ten, wameiona nafasi hiyo waweze kuitumia vizuri ili klabu yao iweze kunufaika na uuzwaji wa jezi na vifaa vya Dar es Salaam Young Africans. Basi tuwatakie kila la heri katika msimu ujao wakiwa wameshajiandaa vizuri kwa ajili ya kuuza jezi zao na timu isiweze kulia tena njaa kwa sababu imekosa fedha, wakati soko lipo, nafasi ipo, ila imekosa tu usimamizi. Hivyo basi tuwatakie kila la heri Dar es Salaam Young Africans waweze kulisimamia hilo na waweze kutokana na hali hii ya kushindwa kupata fedha kutokana na uuzwaji wa jezi, na ikizingatiwa tu kuwa Dar es Salaam Young Africans ina mashabiki wengi sana. Hivyo endapo watalisimamia swala hili vizuri kabisa, basi suala la njaa ama kukosa mapato ama kukosa pesa, swala hilo ndani ya klabu ya Yanga litakuwa limekwisha, na hata ile swala la kusema kuwa wanaomba ama kuchangisha michango litakuwa limepitwa na wakati ama litaisha kabisa, kwa sababu timu itaweza kujisimamia yenyewe. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.